إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت, jua litakapopatwa au litakapokunjwa. Wa idha nujumu nkadarat, na nyota zitakapopukutika. Wa idha al-isharu uttilat, na wakati ngamia wenye mimba pevu watakapoachiliwa, bimaana watatelekezwa na wenyewe. Wa idha alwuhushu hushirat, na wakati wanyama wa porini watakapochanganywa na kukusanywa pamoja, wale wanaokula nyama na wanaoliwa watakaa pamoja bila kudhuriana. Wa idha albiharu sujirat, na wakati bahari zitakapowashwa moto. Wa idha nufusu zuwijat, na siku ambayo roho zitarejeshwa kwenye viwiliwili vyake. Wa idha almauudatu suilat, na siku ambayo watoto waliouawa waliozikwa wakiwa hai watakapoulizwa. Bi ayi dhanbin qutilat, wataulizwa waliouawa, mmeuawa kwa makosa gani? Wa idha suhufu nushirat, na wakati madaftari yaliyoandika amali za watu watakapogawiwa wenyewe, kila mtu akapewa daftari lake. Wa idha samau kushitat, na siku ambayo mbingu zitakunjwa. Wa idha aljahimu su'irat, na siku ambayo moto utachochewa, imana utakolezwa. Wa idha aljannatu uzlifat, na siku ambayo pepo itasogezwa karibu na wanaostahiki kuingia. Alimat nafsun ma ahdarat, hapo kila mtu atajua kaleta nini, kahudhurisha nini. Atajua mtu thamani ya wakati wake alioishi duniani, kanufaika nao vipi. Sura hizi tatu, hii idha shamsu kuwirat, na hiyo hapo ya mbele yake idha samaun fatarat, na ya pili baada ya hiyo idha samaun shaqqat. Mtume amezisemea kwamba hizi ni sura zinazoakisi tukio zima la Kiyama. Mtume amesema man sarrahu an yara yawma alqiyamati ra'yata aini, mtu anayetaka kuiona ile picha ya uhalisia wa siku ya Kiyama kama akashuhudia kwa macho yake, falyaqra suratul Inshiqaqi wa akhawatiha, asome suratul Inshiqaqi na dada zake. Bimaana ni hizi sura tatu zinazozungumzia matukio ya Kiyama. Yani fanya mwenyewe imagination, utengeneze sura au picha kwamba hali itakuwa hivi. Hicho kiyama kuna matukio yatakayotokea kabla ya hicho kiyama chenyewe, na matukio yatakayotokea ndani ya wakati wa kiyama na baada ya kumaliza kiyama. Picha nzima ya kipindi hicho baada ya watu kutoka barzakhi unaiona kwenye hizi sura. Kwa hiyo sura yetu hii Ni ya tatu katika hizo sura tatu, mbili tumeshazisoma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Idha shamsu kuwirat, wakati jua litakapokunjwa. Maana yake hadhihi alayatu, aya hizi kwa ujumla wake, bayanun li ahwali alqiyamati wa ma yakunu fiha min ashadaidi walkawarithi. Aya hizi zilizoorodheshwa hapa 13 hizi zinatubainishia wasifu wa vituko vya siku ya Kiyama na yale yatakayojiri katika kipindi hicho cha Kiyama, katika majanga, shida, maafa. Wama ya'tari alkauna walwujuda, na mambo ambayo yata effect ulimwengu mzima mbinguni na ardhini na viumbe wanaopatikanwa katika maeneo hayo. Min madhahiri taghyiri wa takhribi, pataonekanwa wazi wazi mabadiliko ya formation ya vitu vilivyowekwa katika ulimwengu, wa takhribi, na kubomolewa vitu ambavyo vimezoeleka kwa miaka mingi viko hivi, vinabomolewa, vinakuwa katika wasifu mwingine na kutoweka kabisa. Wal maana, maana halisi ya maneno haya ya Allah, idha shamsu kuwirat, wakati jua litakapokunjwa. Kuwirat maana yake luffat, litafinywa, likunjwe. Wa muhya dhauha, na lipoteze nuru yake, litapoteza mwanga wake, halitakuwa linawaka tena, kama kitu kilichotiwa katika kitu kwenye kompresa kikafinywa. Kwa hiyo ile kazi yake ya muda mrefu itakuwa imeishia hapo. Sasa jua mlilolizoea linalowapa maisha, nalo ni kiumbe kinaishi kwa muda wake kilichopangiwa. Umri wake ukisha, na kiumbe hiki nacho kitatoweka kama wanavyotoweka viumbe wengine mmoja mmoja. Kwa hiyo na hivyo vikubwa vikubwa vyenye maisha marefu, Allah amesema kullu shay'in halikun, kila kilichopo ulimwenguni sasa kitaondoka, kitateketea, illa wajhahu, atabakia Allah peke yake, dhati yake, kama alivyokuwa kabla hajaumba kitu, atabakia tena mwenyewe peke yake, vyote ka destroy. Kwa hiyo jua litakunjwa, alafu litapoteza nuru, mwanga wake, na patabakia kiza. Wa idha nujumu nkadarat, na nyota nazo zitakapopukutika. Inkadarat ni kama vile tulivyosoma kwenye sura ya hapo nyuma kwamba zitaanguka, zitaondoka kwenye maeneo zilimowekwa sasa hivi. Inkadarat bimaana tanatharat, zitaondoka kwenye orbit zake, ziteketee kama vinavyoteketea vingine. Kwa hiyo nyota nazo, wa idha nujumu tasaqatat min mawadhi'iha wa tanatharat, nyota nazo, na tukizungumza nujumu ni vitu vyote vilivyoko huko juu pamoja na tofauti zake, kwamba kuna jua ambalo lenyewe linawaka, linatoa mwanga, joto, na viko vingi huko juu vyenye tabia hiyo na vina nguvu, moto kuliko jua. Kwa hiyo vyote vitazimika na vyote vitaondoka kwenye maeneo yake ambamo vimeumbiwa na kuwekwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo nyota tasaqatat, Zitapukutika, mimma wadhi'iha, ziondoke kwenye maeneo yake zilimowekwa, watanatharat, ziwe zimeondoka ovyo ovyo bila ya nidhamu inayojulikana au wapi vinaenda. Vyote mnavyoviona kwa sasa vina umri wake. Wakati huo umri wake utakapokuwa umeisha, navyo vitatoweka. Wa idha aljibalu suyirat, na wakati milima itakapoendeshwa. Wa idha aljibalu, na wakati milima suyirat, itakapoendeshwa. Itaendeshwaje? Katika Suratu Namli Allah amesema watara aljibala, siku ya Kiyama utaiona milima kama Himalaya Mountain Wall, Mount Everest, Kilimanjaro na Meru na mingineyo inayojulikana kwa ukubwa duniani na midogo yake. Milima imewekwa maeneo maalum kwenye ardhi kwa kazi maalum. Mwisho wa siku Allah anasema anaing'oa milima. Tumesoma katika sura tuliyomaliza huko, wa alqat ma fiha wa takhallat, ardhi itatupa vilivyomo ndani yake ijibakishe yenyewe tu. Kwa hiyo na milima imechomekwa katika ardhi, imewekwa kwa lengo na kazi maalum. Wakati huo kazi yake itakuwa imeisha. Allah ataing'oa milima, na akiing'oa itakuwa inapeperuka kama yanavyopeperuka mawingu. Watara aljibala, utakuja kuiona milima, tahsabuha jamidatan, kama utaiona kwa macho utaiona kama ndiyo ilivyo milima halisi. Kwa waliozoea ziara za utalii watasema huu si mlima Kilimanjaro huu, ndo wenyewe mlima Kilimanjaro kwa sura yake na umbo lake. Tahsabuha jamidatan, utaudhania ule mlima ndo mlima wenyewe. Wa hiya tamurru marra sahabi, lakini unatembea angani kama yanavyotembea mawingu. Kwa hiyo ukiondoka mlima Kilimanjaro ukachukuliwa na upepo, watauona watu wa Sudani huko Libya, Mediterranean, Ulaya na kwengineko. Umeondoka Tanzania, haupo. Milima yote itaondoka katika ardhi, utaiona inatembea kama yanavyotembea mawingu. Kwa hiyo inaondoka. Wanasayansi katika kufanya kwao research nao wameprove hilo jambo linawezekana, kwa sababu mlima ni kitu ambacho kimewekwa, na kinachouthibitisha mlima ni mass and gravitational force. Hii gravitational force katika ardhi inapungua. Zamani huko watu waliopita walikuwa wakubwa, wanyama wakubwa, na ardhi nayo uwezo wake pia ulikuwa mkubwa. Lakini kila siku zikienda, ardhi inapungua uwezo wake, viumbe wanapungua uwezo wao, hata vimo vyao pia. Tunaambiwa watu wa Adi Allah hajaumba tena kama hao, lakini kila siku zikienda tunazidi kuwa wafupi. Mtume amesema baba yetu Adam kaumbwa ana urefu wa dhiraa 60 kwenda juu, yani mtu mrefu mkubwa. Kwa hiyo na uwezo wa ardhi kwa wakati huo ulikuwa tofauti na ulivyo sasa, lakini kila siku zikenda, kila kitu kinapunguzwa kinapunguzwa. Kwa hiyo gravitational force nayo inapungua. Na kwa sababu ya kanuni za kisayansi, kitu chochote ambacho unahisi au unakiona physically kinapungua, inafikia wakati kinaisha. Kwa hiyo force of gravity ikafikia zero, uwezo wa ardhi wa kumiliki vitu vyake utakuwa haupo tena. Ardhi ipo inatembea katika orbit yake kwa spidi kubwa kuliko vyombo vyetu tunavyotengeneza vya usafiri hivi. Ardhi inakimbia, lakini inakimbia pamoja na hewa yake na vitu vyake na mambo yote yaliyo katika eneo lake. Ardhi inavutia kwake. Kwa hiyo hata ukitupa jiwe, ukirembea kombora, litakwenda juu kwa ile nguvu ya kutokea hapa, lakini kila likienda nguvu yake inapungua, hatimaye gravity inachukua nafasi yake, kitu kinarudi chini. Majani ya miti yakianguka hayaendi juu, yanakuja chini. Ni gravity ya ardhi ndio inafanya ardhi imiliki vitu vyake, ikiwemo na hewa. Sasa ardhi ikimalizikiwa na gravity, force of gravity, hapakai juu yake mlima wala nyumba wala mti wala chochote. Hiyo ndo maana yake. Kwa hiyo kuna siku itakuja milima itang'oka juu ya ardhi na itakuwa inaelea, inapeperuka katika anga kama yanavyoenda mawingu. Wa idha aljibalu hurrikat min amkaniha au amakiniha. Wa idha aljibalu hurrikat, na siku ambayo milima itatikiswa ing'olewe, min amakiniha, kutoka kwenye nafasi zake, haitokuwa tena imesimama pahala, itaondoka. Wasuyirat fil hawai, milima itakuwa inaendeshwa angani, inapeperuka angani, hata sarat kalhabai, yatakuwa kama vumbi tu, kama unavyoona vumbi au jivu halikai chini, upepo mdogo tu linapeperuka. Na milima nayo hivyo hivyo itaondoka, iwe inapeperuka. Kakaulihi taala, kama kauli yake Allah mtukufu anavyosema kwenye aya nyingine, wa yauma nusayiru aljibala, na siku tutakapoiendesha milima, watara al-ardha barizatan, na ardhi uione iko plain, imenyoka. Ndio hiyo siku iliyosifiwa, la tara fiha iwajan wala amta, hutoona siku hiyo mahala palipobonyea wala mahala palipotuna. Imenyumbuliwa, imepanuliwa eneo lake, na itakuwa kama unavyoona bofu au puto. Eneo lake litakuwa kubwa la juu, na hutoona bonde, mlima, iko plain, imenyoka. Kwa hiyo kuna siku yatatokezea hayo, lakini haya mengine yanatokea watu ndio washakufa, hawapo juu ya mgongo wa ardhi, na wanyama washakufa, hawapo juu ya mgongo wa ardhi. Lakini yatakapokuwa yanatokea hayo, hawajafufuliwa watu bado, na hicho kiama chenyewe hakijafika, lakini ni katika process ya kudestroy vitu ambavyo vipo vya muda, ili Allah alete vingine ambavyo ndo vitakuwa vya kudumu. Kwa hiyo nyota zitapuputika, zitaondoshwa kwenye nafasi zake, milima itang'olewa iwe inapeperuka kama linavyopeperuka vumbi tu angani. Wa idhal aisharu utilat, na siku ambayo ngamia wenye mimba ya miezi 10. Al-aisharu jamu ushara, isharu ni plural ya neno usharau. Ushara ni mmoja, isharu ni wengi. Na huyu ushara hiya naqatu allati marra ala himliha au hamliha 10 ashhuri, ni ngamia ambaye ana ujauzito wa miezi 10. Kwa nini akapigiwa mfano ngamia na kutajwa hapa? Ngamia mwenye mimba ya miezi 10 anatelekezwa, hana bwana. Ngamia ni mali ya daraja la kwanza ya Waarabu, hasa wakati huo Qur'ani inashuka. Hakukuwa na mafuta wala gesi siku hizo, hakukuwa na biashara za viwanda. Kwa hiyo katika mali yenye thamani kubwa ni ngamia. Na hawa ngamia wako kabila kabila nyingi, ziko kabila nyingine ndo most expensive, lakini iwe huyo ngamia duni asiyekuwa ghali, mwenye ngamia wake akiwa na uzito wa miezi 10 hamchungi mbali, anagharamika kumtafutia mahitaji ya chakula akamletea nyumbani, kwa sababu anategemewa karibu atatoa mazao. Anakuwa na special care, anatunzwa vizuri.
Anategemea mwenyewe mazao, atapata ngamia mwingine karibuni hivi. Kwa hiyo ngamia ambaye alikuwa anatunzwa haswa katika wakati huu anategemewa kuzaa, kuna kuja wakati mtu hata ngamia hamtaki, hata dhahabu na fedha hana haja nayo. Mmefahamiana? Ndo maana yake hivyo. Leo watu wanagombana, wanauana kwa mali. Huyu mwenye mali yake anajitahidi kufanya matunzo, na mwingine mwizi anakuwa anatafuta fursa ya kumuibia mwingine ngamia wake, kwa sababu kila mtu sasa hivi akili yake iko kwenye mali. Wewe ukitembea tu ovyo mitaani unakutana na panyarodi anakupiga mabapa ya panga, toa ulicho nacho, anakunyang'anya simu na kila kitu, akatumie. Anakuacha wewe na kilio, yeye anaenda kutumia. Kuna kuja siku hizi mali mali mtu hana haja nazo. Ndo maana ndo kitu anachozungumza Allah. Mali watu wanayokuwa wakatumia gharama kuitunza, unakuja wakati mtu hana haja nayo, anaiacha hivi hivi. Kwa hiyo utakuja wakati wa idha al-asharu utilat, ai maana yake wa idha nuqu alhawamil, siku ambapo walenga mia wenye mimba, tena mimba yenyewe ya miezi 10, anategemewa wakati wowote atajifungua. Turikat hamalan, ngamia kama hao wataachwa hawana bwana, hakuna mtu anayewataka, bila rain wala talibin, watabaki wenyewe tu ngamia, hawana mchungaji na hakuna anayewataka. Sio kwamba mwenyewe kawatelekeza mwingine anawatafuta, hapana. Turikat hamalan, wataachwa ngamia wenyewe tu hivi hivi, bila rain, bila mchungaji, wala talibin, wala mtu anayewataka. Mazingira yatakuwa si shwari hapo, kila mmoja anatafuta salama ya nafsi yake. Wa khussa nuqu bidhikri, wametajwa kwa jina ngamia wenye mimba, liannaha karaimu amwali alarabi, kwa sababu ngamia ndiyo mali tukufu ya Waarabu, haswa wakati huo. Mali tukufu muhimu ya Waarabu ni ngamia wao. Kuna siku mtu hana haja naye ngamia, hali itakuwa sio ya kawaida, uelewe hivyo. Wa idha luhushu hushirat, jengine la ajabu, siku ambayo alwuhushu, uhushu ni wanyama wa porini, hushirat, watakusanywa pamoja, paa, swala, pundamilia, wamechanganyika na simba na chui, na hakuna chui anayetaka chakula siku hiyo, hakuna simba anayesema hapa msosi uko karibu, na wala huyo swala haogopi kwamba hapa mie leo nitaliwa, lakini anachoogopea hali itakavyokuwa ya kutisha. Wamejikalia tu wenyewe kimya kuangalia hatima. Kwa hiyo wanyama watakuwa kama marafiki, watakusanyika pamoja waangalie kunatokea nini, dunia imechafuka. Wa idha luhushu hushirat, na itakapotokea hali ya kwamba wanyama wa porini wakakusanywa pamoja bila ya mmoja kumtaaradhi mwingine au huyu kumuogopa huyu, wamekusanyika pamoja, wanajitimai hofu na woga. Bimaana wa idha luhushu, na siku ambayo wanyama wa porini jumiat, watakapokusanywa wanachanganywa, min aukariha wa ahjariha, watu waliokuwa mashimoni watatoka kwenye mashimo yao, waliokuwa wana vichaka vyao watatoka kwenye vichaka vyao. Maana wanyama nao kule maporini wanakuwa na himaya himaya zao. Hasa pale alipopazoea penye usalama wake, ataona hapana usalama, atatafuta kampani waliko na wengine, kama vile watu wanavyosema kifo cha wengi harusi. Ilitokezea siku hapa hapa kwetu, ardhi ikatikisika kidogo, walioko nje wanaingia ndani, kumbe na waliomo ndani wanatoka nje.
Ilitikisika kidogo, watu wote wakashtuka. Kwa hiyo na tukio hilo likija, mpaka wanyama nao watakuwa hawana raha, hawana amani, watatoka kwenye sehemu zao wachanganyike changanyike na wengine. Dhahilatan min shiddati alfazai, watakuwa hawana yale maarifa walioyazoea ya tahadhari, kujilinda. Ni kwa sababu ya fadhaa kubwa itakayowakumba mpaka wanyama watajumuika pamoja kwa utulivu kabisa. Wa idha albiharu sujirat, na siku ambayo bahari itawashwa moto. Sujirat, itawashwa moto. Yani wa idha albiharu, na siku ambayo bahari inaitwa tu albahru, lakini albiharu kwa kumaanisha wingi wake na tofauti ya sifa za maji yake, maji ya visima, maji ya mito, maji ya maziwa ambayo ni ya baridi, yatachanganywa na maji ya chumvi ya bahari tofauti tofauti, kama tulivyosoma katika sura ile tuliyomaliza. Wa idha albiharu fujirat, fujirat inaondoshwa mipaka yake, zinachanganyika bahari zote. Sasa sujirat, baada ya kuchanganyika bahari kwamba imefunika ardhi, halafu bahari inachomwa moto. Kwa hiyo bahari ambayo itakuwa imeifunika ardhi yote itachomwa moto. Watu wengine huwa wanashangaa, haya mengine tena, si tunafungwa fungwa tu, tunazongwa zongwa tu. Bahari maji, maji yatawakaje moto? Wewe si umeambiwa ardhi inatoa vitu vyake vyote. Sasa kwenye ardhi humo kuna uranium, kuna madini ambayo ni inflammable, hayakubali moto, yanawaka. Kuna gesi, petroleum, kuna hichi, kuna hichi. Vikichanganyika vitu hivyo na maji, sifa zake si hivi hukaa juu. Lakini we angalia hasa formula ya maji yenyewe kikemikali, si kuna kila kwenye molecule moja ya maji kuna hydrogen mbili na oxygen moja. Oxygen ina support combustion. Pahala kwenye oxygen ndipo panapowaka. Sasa kuna shida gani katika mfumo huu? Kuongeza oxygen kidogo ukapunguza hydrogen, hapo moto utaripuka tu. Hata kama we unaona maji yatawaka tu. Kwa hiyo ardhi itawaka, na inawaka kwa sababu kilichopo juu ya ardhi kinaungua, na baada ya kuunguza patatokezea ile theory ya expansion. So unajua kitu kama chuma au chenginecho ukikipiga moto kinavimba. Kwa hiyo ardhi ndo kama tulivyoambiwa kule, wa idhal ardu muddat, ardhi itapanuliwa iongezeke umbo lake. Ndiyo milima haipo, hakuna mabonde, lakini inapigwa moto halafu inavimba, inakuwa kubwa kuliko kawaida yake. Yote yatatokea kabla watu hawajafufuliwa. Watu wako wapi? Wako ndani ya ardhi. Je, effect ya athari hizi haitowadhuru? Aliyeumba ndo anajua anachofanya, hawadhuriki. Wapo humo humo, na haya yatatokea na wao wakiwa wamo ndani ya ardhi. Kwa hiyo wa idhal biharu sujirat, siku ambayo bahari itawashwa moto, maana yake wa idhal biharu taajjajat naran, maji ya aina zote yaliyopo juu ya ardhi yataunguzwa kwa moto, yatawaka moto. Wasarat niranan tadrimu wataltahibu, juu ya ardhi ambayo imefunikwa na maji, maji yaliyopo juu ya ardhi yataonekana ni moto mtupu unaripuka na kuwaka, mpaka yakikauka hayo maji, miaka imeenda na mabadiliko yanapatikana baada ya kuzimika moto huo. Wa idha nufusu zuwijat, hatimaye nafsi zitaoanishwa. Maana mtu Aliumbwa mwili wake tumboni kwa mama, halafu ikachukuliwa roho yake ikatiwa kwenye ule mwili, akawa kiumbe hai, si ndio? Ndio. Baada ya uhai huu ukaishi duniani muda aloishi, ulipomaliza muda wa kuishi kwake duniani, ilitenganishwa roho yake na mwili wake, ndo kufa, kafa. Siku hiyo ndo tayari kufufuliwa, ile roho iliyotolewa kwenye ule mwili, ule mwili unarejeshwa tena, halafu na ile roho inapachikwa kwenye mwili wake, anarudi mtu yule yule kama alivyokuwa, na anayakumbuka yote aliyoyafanya nyuma. Kwa hiyo zuwijat sio kwamba wanaozeshwa wake au wake wanaozeshwa waume, roho zao zilizotolewa zinaoanishwa tena na miili yake. Imefahamika hivyo eh? Kwa hiyo mtu anarudi kuwa hai yeye kama yeye, haiumbwi miili mingine, ni mwili ule ule, nyama zile zile, mifupa ile ile, mishipa ile ile, na roho ile ile inarejeshwa kwenye mwili ule ule. Usishangae decaying process, Allah anajua wapi kimeenda kila kitu kilichooza kutoka kwenye mwili. Kwa sababu anajua wapi kimeenda, anavirejesha tena tu vile vile, unakuwa ule mwili kamili kama ulivyokuwa. Nywele zako zile ulizotrim trimu, kakata kata zikapotea, kucha kucha, vitu vilivyotoka mwilini mwako vyote vinarejea mle mle mwilini mwako mwenyewe. Allah anajua, anasema qad alimna ma tanqusul ardu minhum. Wasishangae watu kuambiwa watafufuliwa. Hoja wanayotoa wanaopinga kufufuliwa wanasema idha mitna wa kunna turaba dhalika rajun baid, hivyo sisi tufe halafu tuoze kwenye mchanga, ubakie mchanga mtupu, hukuti nyama wala mfupa, halafu utuambie tunarudi. Dhalika rajun baid, kurudi huko itakuwa kuko mbali na uwezekano. Kitu mnachoongea impossible, hakiwezekani. Mwisho wa sura hiyo, sura Kaf, Allah akajibu qad alimna ma tanqusul ardu minhum. Wasishangae kuwa watafufuliwa, wakijiona wanaoza, kitendo cha kuoza kwao sisi tunajua kila kinachopunguzwa na ardhi kutoka kwenye miili yao. Wa indana kitabun hafidh. Na hata hiyo decaying process haitokezei tu kwa bahati mbaya. Allah anasema kila kinachotoka humo mwilini, kumbukumbu za kimeendea wapi, kimegeuka nini, zinawekwa kwa maandishi. Kwa hiyo hiyo siku ya kufufuliwa hapatotokezea confusion. Nyama za huyu haziendi kwa huyu, zinarudi kwa mwenyewe. Nyama zake, nywele zake, mishipa yake, mifupa yake, kila kitu, na roho yake inawekwa. Ndio hiyo tazwiji itakayofanyika. Wa idha nufusu zuwijat, ai maana yake wa idha nufusu, na siku ambayo nafsi bimaana watu, qurinat biashbahiha nafsi zitawekwa karibu na wale ambao wanafanana nao. Mtu kaumbwa, kaishi, kafanya mambo yake, halafu siku ya Kiyama anafufuliwa na kumbukumbu za matendo yake, anafahamu na kukumbuka kila kitu. Lakini pia tafsiri ya pili ya zuwijat, shekhe hapa anasema wa idha nufusu, siku ambayo nafsi za watu qurinat, zitaoanishwa. Zinaoanishwa vipi? Biashbahiha, na wale wanaofanana nayo, kama ilivyo kwenye suratu Zilzala, yaumaidhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum, siku hiyo tutawapanga watu kwa mujibu wa vikundi vikundi vyao vyenye sifa zinazofanana. Wale wezi wote wawekeni pamoja, wezi wanawekwa pamoja, hawa ndo wanaoshabihiana. Walikuwa na maovu maovu mbalimbali, lakini lililotawala lililowapa jina ni wizi. Kwa hiyo wanakaa kwenye jina la wizi, wezi wawekeni hapa. Wazinifu wote wakusanyeni pamoja. Wamefanya na makosa mengine, lakini waliloondokea nalo duniani lililowapa jina ni wazinifu, wanawekwa pamoja, wanawekwa kwa mujibu wa tabia zao, kwa sababu kesi zao zinafanana. Yatakapotoka maamuzi, hukumu, Hukumu zao zinaenda sambamba. Kwa hiyo wataoanishwa watu waliofanana baada ya roho zao kurejeshwa kwenye viwiliwili vyao. Fakurina alfajiru maa alfajir, muovu wa aina fulani atawekwa pamoja na kundi la waovu wanaofanana naye. Wasalihu maa salih, na mwema wa aina fulani ya wema anawekwa pamoja na watu ambao wana wema wanaofanana. Haya, wale watu waliokuwa na tabia enjoyment yao ni kusimama usiku kwa ajili ya Allah, qaimina billaili, wakusanyeni pamoja. Walikuwa nazo amali za kheri nyingine, lakini hii ndo ilishika jina. Wale waliokuwa wanafunga wakusanyeni pamoja, walifanya na amali nyingine, lakini wameondoka na title ya kwamba hawa ni saimuna, walikuwa wana hobi ya kufunga, wanawekwa pamoja, wataoanishwa hivyo. Qala Tabariyu, mwanawachuoni At-Tabari amesema, yuqranu baina ar-rajuli salihi ma'a ar-rajuli salihi fil janna, watawekwa pamoja mtu mwema na mtu mwema peponi, jirani, qarin, mwenza, mwambata. Wa baina ar-rajuli sui ma'a ar-rajuli sui fi nari, na baina ya mtu muovu atawekwa pamoja na mtu muovu mwenziwe motoni. Yaumaidhin yasduru nnasu ashtatan, siku hiyo watu watapangwa vikundi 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 kwa mujibu wa tabia zao zinazofanana. Liyurau a'malahum, ili waonyeshe pamoja matokeo ya amali zao. Wote walikuwa wana amali inayofanana, wanawekwa pamoja kwa sababu kesi yao ni moja, kesi yao moja. Kwa hiyo wanapanda kizimbani pamoja na maamuzi ya shauri lao yatatoka kwa pamoja. Wa idhal mau'udatu suilat, na siku ambayo watoto wa kike waliozikwa wakiwa hai watakapokuja kuulizwa. Kwa hiyo katika haya kuna mambo yatatokea binadamu hawapo duniani, kuna mengine yatatokea tangu wapo hawajaondoka, halafu wakishaondoka viumbe wote yatajiri hayo mengine ya kuvuruga vuruga na kubomoa kila kitu. Halafu mengine yatakuja kutokea baada ya binadamu kushakufufuliwa, ndo wahudhurie katika uwanja wa hisabu na malipo, ianze kupita mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja asikilize shauri lake na patolewe maamuzi muwafaka. Wa kheri atapata kheri na washari atapata shari. Wa idha almauudatu suilat, na siku ambayo watoto wa kike waliozikwa wakiwa hai na wazazi wao watakapoulizwa, bi ayi dhanbin qutilat, kila aliyeuawa ataulizwa, haya, uliuawa kwa kosa gani? Wewe ulimkosea nini babako? Na atajibu, kutiltu bila dhambi ya Rabbi, mimi nimeuawa sijakosea chochote, mimi nimezaliwa siku hiyo hiyo nikauawa. Na wengine walishakuwa wakubwa wakauawa, kosa lao ni wanawake tu, mababa walikuwa hawataki watoto wa kike. Kuna siku katika mahakama ya Allah watakwenda kuulizwa masuala, si kama Allah hajui jawabu, ni kuwadhalilisha, kuwafedhehesha watu mbele ya kadamnasi ya watu. Anaulizwa aliyedhulumiwa, haya, we unakumbuka dhulma hii? Kama anaikumbuka, kama haikumbuki, lakini anajulishwa kwamba ulidhulumiwa. Na siku ambayo ataambiwa dhalim, wewe kwa nini ukadhulumu? Na analipa dhulma aliyoifanya. Kwa hiyo wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, siku ambayo watoto wa kike waliozikwa wakiwa hai watakapoulizwa mbele ya Allah waliuawa kwa kosa gani? Ai, maana yake wa idhal bintu alladhi dufinat wa hiya hayyatun, siku ambayo mtoto wa kike ambaye alizikwa akiwa yuhai, suilat, ataulizwa mbele ya mahakama hiyo ya Allah na baba yake atakuwa yupo. Taubikhan liqatiliha, anaulizwa aliyeuliwa. Lengo la swali analoulizwa ni kumdhalilisha, kumdharaulisha yule aliyemuua.
kwamba huyu ndo baba wa binti huyu, kamuua. Sasa akiulizwa ulimkosea nini baba? Sikumbuki kosa, sijamkosea chochote. Mbele ya kadamnasi ya watu, si utaona haya, roho itakuwa nzito. Ni katika adhabu za siku ya Kiyama hizo. Anaulizwa aliyeuliwa kwa ajili ya kumdhalilisha, kumwadhirisha muuaji mbele ya watu. Ataulizwa huyu binti, ma huwa dhambuha, kosa lake nini, hata kutilat, mpaka akauawa. Ataulizwa ulikosea nini mpaka ikapelekea uuawe? Hakumbuki kosa. Qala fi tashili, mwanawachuoni aliandika tafsiri ya tashili kwenye aya hii kasema, almauudatu, huyu aliyeitwa hapa mauuda, hiya albintu allati kana ba'du alarabi tadfanuha hayya, huyu ni binti ambaye baadhi ya Waarabu walikuwa na tabia ya kuwazika watoto wao wa kike wakiwa wahai. Hamuui kwanza, anachimba shimo akamtumbukiza mzima na roho yake akamfukia, anakufa kwa kufukiwa. Na mwingine anaondoka anaacha maagizo nyumbani kwa mkewe. Mke keshakuwa ni mjamzito wa miezi 9, naondoka, lakini sitaki uje uniadhirishe mbele za watu mimi. Ukijiona umejifungua mtoto wa kike tena ujue cha kufanya mwenyewe. Habari ya kuja kuniadhirisha mbele za watu sitaki. Yani asije akapelekewa taarifa huko kijiweni, kakaa na watu wanaongea, hongera bwana, umepata mwanamke huko. Inakuwa kama umemkashifu hivi. Kwa hiyo mama mwenyewe akiona akapata mtoto wa kike amzike, na watoto wa kike au wake nyumbani walikuwa hawako huru kwa waume zao, wamewekwa kikatili katili tu. Kwa hiyo kama hakulifanya yeye, akija baba yatamdhuru mtoto na yeye mama pamoja, kwa sababu yeye ndo kapeleka kashfa kwa baba. Kwa hiyo wanazikwa watoto wakiwa hai baada ya kuzaliwa, kwa sababu wazee hawataki watoto wa kike, ni aibu. Kwa hiyo almauda hiya albintu, ni mtoto wa kike, allati, mtoto ambaye kana baadhu alarabi, walikuwa baadhi ya Waarabu, yadfanuha hayya, wanawazika wakiwa wahai, min karahati laha, kwa sababu wanawachukia tu, hawapendi watoto wa kike. Wa idha bushira ahaduhum bil untha, akibashiriwa mmoja wao kwamba hongera umepata mtoto wa kike, anahisi kama katukanwa. Dhalla wajhuhu muswaddan, uso wake unabadilika pale, unakuwa mweusi. Ana sura yake njema ya Kiarabu, lakini akipewa tu taarifa umepata mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan, uso wake unabadilika, anakuwa mweusi kwa hasira na uchungu. Wa huwa kazim, na anakuwa na majonzi makubwa, kama akapatwa na balaa kubwa sana. Yatawara min alqaumi min sui ma bushira bi, baada ya kupewa taarifa huwa anajificha asionane na watu kwa sababu ya taarifa mbaya aliyopewa. Siwe shatokea watu wamemletea taarifa, anajiona kavuliwa nguo. Kwa hivyo yatawara min alqaumi, anajificha, hataki kuonana na watu wasizidi kumwadhiri na kumfedhehesha. Min sui ma bushira bihi, kutokana na taarifa mbaya aliyopewa, bishara mbaya ya kupata mtoto asiyempenda. Halafu mwenyewe hivyo akijificha na watu, anapanga la kumfanya mtoto huyu, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turabi, huyu mtoto ni mlee kisirisiri kwa kumdhoofisha mpaka afe. Yani nikae naye nisimpe chakula, asinyonye maziwa mpaka afe kwa njaa. Anapanga mwenyewe, na huku anajificha asionane na watu. Afanye nini mpaka huyu mtoto afe? Akae naye kwa dhiki mpaka afe? Am yadusuhu fi turabi, au akachimbe shimo amzike mzima mzima kwenye udongo. Saa ma yahkumun, hawa walikuwa wana maamuzi mabaya sana, wanahukumu sivyo. Kwa hiyo haya yalijiri katika wasifu wa maisha ya watu kwenye ardhi hii.
Lakini siku ya Kiyama Allah anasema atakuja kuhukumu haya yote yaliyotendeka. Ataulizwa mtoto wa kike ameuawa kwa kosa gani, kwa sababu muuaji anatakiwa apande mahakamani ajibu mashtaka hapo. Wanawazika wakiwa hai, min karahati laha, kwa sababu ya kuwachukia tu watoto wa kike, au ghiratihi alaiha, au kwa sababu ya ghira, aibu. Yani hapa mtoto wa kike mie nilee, nigharamike, nilishe mpaka awe mkubwa, halafu waje watu kunivunjia heshima, tunataka kuposa binti yako. Yani ile kuja kuposwa, yeye anaona kama kavuliwa nguo, anayafikiria haya yote. Halafu wanaona kuwa na mtoto wa kike ni kupoteza, kwa sababu mtoto wa kiume ndo anaenda kuwa na wewe, tachuma, anaongeza mali, atakuza familia, kwa sababu ataenda kuoa, aongeze watoto kwenye familia. Lakini mtoto wa kike ukizaa, unakwenda kuwapa watu kiwanda cha kuzalisha watu huko, wataenda kumzalisha huko, akuze familia nyingine na kabila nyingine. Sasa wewe huyu mtoto si ulimpata kwa sababu unaye mke? Huyu mtoto wako wa kiume unayempenda, mke atampata wapi ikiwa nyote wanawake mnawaua? Huyu mwanao ataishi vipi? Labda wangeishi kama hii karne ya sasa, sasa wangeoana wenyewe kwa wenyewe. We una mke, umezaa watoto kwa sababu una mke. We mtoto wa kike humtaki. Sasa maisha gani? Hukumu gani mna hukumu? Sasa mtu anaona aibu kupata mtoto wa kike mpaka anafanya maamuzi magumu, anamuua, aidha kwa kumdhikisha, hapewi maziwa, hapewi chakula, atalia mpaka kilio kiishe, afilie mbali kwa dhiki, wazike. Huyo ndo kaona kakwepa mauaji, hajaua. Mwingine anamchukua baada ya kuzaliwa tu, anachimba shimo na anamfukia kwenye udongo, anakufa hivyo. Fatusalu, kwa hiyo watoto kama hawa wataulizwa yaumal qiyama, siku ya Kiyama. Allah atawauliza waliouawa, mmekosea nini mpaka mkauawa? Allah kaumba kakukirimu mtoto, hukumpenda, na kwa sababu hukumpenda ukafanya ujinga zaidi, ukamdhulumu. Ataulizwa mtoto, bi ayi dhanbin kutilat, kwa dhambi gani aliuawa? Ala wajhi tawbikhi liqatiliha, sio Allah hajui kwa nini kauawa, lakini anaulizwa mbele ya kadamnasi ya watu kwa ajili ya kumdhalilisha muuaji wake katika walioua watoto, na huyu ndiye, na wengine wanashuhudia hapo. Wa idha suhufu nushirat, bado matukio yanaorodheshwa, na wakati madaftari yatakaposambazwa hapo mauqifu alqiyama, kila mtu anapewa daftari lake, daftari lenye amali zake alizozifanya wakati uhai duniani, tangu alipopata taklifu, alipobaligh mpaka siku aliyokufa. Na humo watayakuta aliyoyatanguliza na aliyoyachelewesha, kama tulivyoona sura ya nyuma hapo. Kwa hiyo patagawiwa madaftari, waudhi alkitabu, yatagawiwa madaftari, kila mmoja apewe lake. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, utawaona waliofanya makosa duniani yanawatisha watakayoyaona yameorodheshwa humo kitabuni. Mtu ana kitabu chake, yaliyoandikwa humo anayakumbuka kwa sababu kayafanya mwenyewe, na akili ya mtu siku hiyo inakuwa iko full charged. Hakuna utakaloliona humo hukumbuki ulilifanya wapi na lini na kwenye mazingira gani. Kwa hiyo mtu yatamtisha yale anayoyaona kwenye kitabu chake. Wayakuluna, na watakuwa wanasema watu baada ya kusoma vitabu vyao, ya wailatana, kuangamia ndo huku. Mali hadha alkitabi, kitabu cha aina gani jamani hiki? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kitabu hakikubakisha dogo kubwa, kimedhibiti tu, limeandikwa kila jambo. Basi hata hili la kumcheka mtu pia ndo nimeandikiwa jamani. Hili la kumfyonya mtu kwa utani tu pia limeandikwa.
Umeambiwa kila jambo lako kubwa dogo, ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Mwanadamu hatoi tamko lolote kinywani, liwe lina maana liwe halina maana, ukitamka tu limeandikwa na raqib au atid, utalikuta mbele ya safari. Kwa hiyo kuna siku madaftari yaliyoandika amali za watu yatagawiwa, wapewe watu wenyewe madaftari yao kwa majina yao. Wa idha suhufu al-a'mali nushirat, siku ambayo madaftari ya amali za watu yatakapogawiwa, wabusitat, tena yanakuwa yashafunguliwa, inda alhisabi, wakati wa kufanywa mahesabu, wakati wa malipo, kila mtu anapewa daftari lake. Wa idha samau kushitat, na wakati ambapo mbingu zitakunjwa. Yauma natwi samaa katayi sijilli lilkutubi kama badana awwala khalqin nuidu. Allah anasema iko kwenye Suratu Namli, siku ambayo mbingu tutazikunja kama inavyokunjwa karatasi ya kuandikia. Yaani kama umenunua full scape yako mpya, hutaki uiharibu uitie mikunjo, unaikunja vizuri hivi, ndiyo duara, alafu unaishika kwa tahadhari, au unaitia kwenye package, alafu ukiikunjua inabaki vile vile. Kwa hiyo mbingu sasa hivi mmezoea kuziona ziko plain, hazina ufa wala tobo wala hazijavimba. Kuna siku zitavunjwa vunjwa au zitakunjwa kunjwa kama watu waanikaji wa karafuu wanavyokunja majamvi yao, zitakunjwa mbingu. Kwa hiyo itakuja na hilo tukio katika matukio ya Kiyama. Wa idha samau kushitat, siku ambayo mbingu zitakunjwa. Wa idha samau uzilat, siku ambayo mbingu zitaondoshwa. Wanuziat, ziondoke katika nafasi yake mliozoea kuziona, min makaniha, kutoka kwenye nafasi yake. Kama yunzau ljildu an shatin, kama inavyovuliwa ngozi kutoka kwenye mbuzi mliyechinja. Chinja mbuzi kwa ajili ya kitoweo, mnamtoa ngozi. Kwa hiyo na Allah ataondoa utando wa mbingu iwe hata haipo, yani anaiondoa iwe hata haipo mbingu. Wa idha aljahimu suirat, na wakati ambapo moto wa jahimu utakapochochewa. Moto ushaumbwa zamani, upo. Na kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, uqida ala nari alfu sanatin, moto baada ya kuumbwa uliwekewa nishati kwa muda wa miaka 1000 unakolezwa. Kama watu walioko majangwani, maporini, siku za baridi wanakoka moto nje. Sasa ili moto usife, unaongezwa nishati, kuni. Wanaweka kuni zaidi, magogo, madifu, vitu vikavu vikavu, moto uendelee kuwaka. Kwa hiyo na moto wa jahim nao uliumbwa. Baada ya kuumbwa moto, ukida, uliwekewa nishati ili uzidi kuwaka. Kwa lugha ya Kiswahili ulikolezwa, ukakolea. Muda uliotumika kuukoleza moto huo au kuuchochea, alfu sanatin, ni miaka 1000. Baada ya kuumbwa ulichochewa kwa muda wa miaka 1000. Hata ahmarat, mpaka ukawa mwekundu. Mwanzo baada ya kuumbwa hatujaambiwa ulikuwa rangi gani, lakini baada ya kuumbwa ulikolezwa kwa muda wa miaka 1000 mpaka ukawa mwekundu. Thumma uqida alaiha, baada ya miaka 1000 kuwa mwekundu ukaendelea kuchochewa, hata biadat, mpaka ukabadilika rangi kutoka nyekundu ukawa mweupe. Thumma uqida alaiha, halafu ukaendelea kuchochewa tena alfu sanatin, kwa muda wa miaka 1000 mingine ya tatu, hata suwaddat, mpaka ukawa kutoka mweupe ukawa mweusi.
Baada ya miaka 3000 ya kukolezwa ukabakishwa hapo. Fahiya saudau muslimatun, kwa hivyo moto hivi sasa ni mweusi wenye kiza. Baada ya kuumbwa umekolezwa kwa muda wa miaka 3000, ukawa unabadilika badilika rangi mpaka hatimaye ukawa mweusi. Kwa hiyo huu mweusi ndo mkali zaidi huu. Siku ya Kiyama watu waliokuwa wabaya wakiondoka kwenye uwanja wa hisabu wataambiwa intaliqu ila ma kuntum bihi tukadhibun, sasa leo nendeni kwenye kile mlichokuwa mnakikadhibisha. Kila mlipoambiwa ogopeni moto mlisema hakuna moto, mmekataa kuwa kuna moto. Kwa hivyo leo ndo mnaenda kule motoni. Intaliqu, nendeni, ila ma kuntum bihi tukadhibun, kwenye kile mlichokuwa mnakikadhibisha. Mtu anaondoka kwenye mawqiful hisab anapelekwa motoni. Intaliqu ila dhillin, nendeni kwenye kivuli. Maana tukishatoka makaburini tunasimama juani muda anaotaka Allah, miaka mingi, sio siku moja ndogo, miaka mingi kwa miaka yetu ya duniani. Kwa hiyo mnaambiwa ondokeni juani, nendeni kivulini. Watu wa motoni wanaambiwa kwa kejeli, nendeni kivulini. Intaliqu ila dhillin, nendeni kwenye kivuli. Dhi thalathi shu'abin, kina matawi matatu, lakini kila tawi katika matawi ya kivuli hicho la dhalilin, hakina nafuu yoyote ya ukali wa moto. Wala yughni min allahabi, wala kivuli hicho hakimsaidii mtu kutokana na muwako wa moto. Yani hicho kivuli chenyewe ndo moto wenyewe. Fahiya saudau muzlimatun, moto baada ya kukolezwa kwa muda wa miaka 3000 ni mweusi tena wenye kiza. Si mnajua moto unabadilika badilika rangi? Mmepita pita kwa watu wanaochomea chomea gas welding, au mmewahi kutumia cooking kerosene pressure stove? Unalipiga lile pressure pa, unaona zile ndimi zinakuja buluu, manjano, kijani, nyekundu, unaona? Kwa hiyo na gas welding vile vile mtu mwenyewe ana adjust, inatoka mwingine mpaka buluu, mpaka unakuwa huoni kitu, lakini moto mkali sana, chuma kinayayuka. Umefahamu eh? Kwa hiyo ni moto mweusi umebadilika badilika rangi mpaka ukawa mweusi. Wa idha aljahimu suirat, na wakati moto utakapochochewa, yani baada ya hiyo miaka 3000 kabla ya kutiwa watu unakolezwa tena. Unakolezwa tena. Suirat bimaana unakolezwa tena, unaongezwa ukali. Wa idha naru jahannama, na siku ambayo moto wa jahannam uqidat wa udrimat, utakapoongezwa nishati ukazidi mwako wake, liadai llahi taala, kwa ajili ya kuingizwa maadui wa Allah waliompinga, waliomtukana, waliomkataa, anawatia huko. Kwa hiyo kabla ya watu kutiwa utakolezwa tena, sijui miaka elfu ngapi, lakini utakolezwa tena kwa ajili ya kutiwa watu. Wa idhal jannatu uzlifat, na wakati pepo itakaposogezwa karibu. Inasogezwa karibu vipi? Watu tumesimama wote kwenye uwanja mmoja, lakini moto wa Jahannam utasogezwa karibu na walipo watu. Wale watu wanaostahiki kwenda motoni ndo utakuwa uko karibu yao huo moto. Kila anapoelekea mtu anaona moto mtupu. Kwa hiyo jahim inawekwa karibu na watu wake, na janna nayo vile vile inasogezwa karibu kutoka hapo mauqiful hisab. Kwa hiyo mtu wa peponi kila atakapoelekea anaona bishara ya kheri, anaona kuna pepo, ni kwa uwezo wa Allah. Kwa hiyo akiambiwa huyu chukueni, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, ni kitu kinachoonekana. Huyu mkamateni, mfungeni, halafu mkeshamfunga mpelekeni kwenye moto. Anatoka hapa anakwenda kule kushoto. Na huyu wa peponi mpelekeni peponi, anaondoka hapo anaenda zake peponi.
Haya ndo yanajiri sasa baada ya watu kufufuliwa. Washafufuliwa, washasimamishwa kwenye uwanja, hapo ndo panapitishwa hukumu, yanatoka maamuzi ya kesi zao. Aliyeachiwa na anayefungwa watajulikana hapo. Yakeshatokea yote haya yaliyosifiwa hapa, idha aljannatu udinat wa quribat min almuttaqin, siku ambayo pepo itasogezwa karibu na watu waliomcha Mungu duniani. Alimat nafsu ma ahdarat, yatakapojiri yote hayo, kila mtu siku hiyo anajua alichokihudhurisha. Jawabu ya idha, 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 zote hizo, idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat, mpaka wa idha aljannatu uzlifat. Yakitendeka hayo yote, alimat nafsu ma ahdarat, kila mtu atajua alichokihudhurisha. Kapelekwa duniani kwa malengo, je, alifikia malengo? Kaambiwa akajiandae, alijiandaa? Maandalizi ya matumizi yake ya dakika za duniani, mazao yake ndio yanahitajiwa siku hiyo. Je, kaleta? Sasa kila mtu siku hiyo atajua ma ahdarat, nimekwenda duniani kuchuma, nimevuna nini cha kukihudhurisha hapa leo, nimekuja na nini? Kila mtu siku hiyo atajua. Sasa wewe zembea, cheza, nenda mjini joto, nenda Entebbe, nenda wapi, ruka viwanja, shauri yako. Rekodi zipo. Haya yote unayoyafanya ndo utakuja kuonyeshwa huko. Sasa wewe wa kulia wa kushoto utajua mwenyewe siku hiyo. Ukishaona yametendeka yote haya, wewe mwenyewe unatosha kuwa ni mwenye kujihisabu, utajua matokeo yako. Alimat nafsun, kila mtu atajua yeye mwenyewe binafsi, ma ahdarat, mambo ambayo katika matumizi ya umri wake wa duniani kayachuma na akayahudhurisha hapo kwenye hisabu. Alipwe nini? Analipwa alichokichuma duniani. Sasa umekichuma starehe, burudani, wizi na nini, ndo ulichochuma, utaenda nacho. Kama utakuwa mwerevu, jipinde, ufanye yatakiwayo, ukanufaike mbele ya safari. Yani yakishatendeka hayo, alimat kullu nafsin, atajua kila mtu ma ahdarat, mambo yake aliyoyahudhurisha mbele ya Mola wake siku ya hisabu, min khairin au sharrin, kama ni kheri au shari, kachanganya au hiki kheri nyingi zaidi kuliko shari, au shari nyingi zaidi kuliko kheri, kila mtu huko mwenyewe atajijua. Wa hadhihi aljumla, sentensi hii, alimat nafsun, hiya jawabu ma taqaddama min awwali sura. Hii ndo jawabu ya hizo idha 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 zilizotangulia kuanzia mwanzo wa sura. Jawabu yake alimat nafsu ma ahdarat. Yakishatendeka haya, siku hiyo mtu atakuwa anaweza kujihukumu mwenyewe, yani kujua matokeo yake, mie wa wapi, wa kulia wa kushoto. Kwa leo inshallah tuweke hapo. Narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Idha shamsu kuwirat, siku jua litakapozimwa, tafinywa na kupoteza nuru yake. Wa idha nujumu nkadarat, na nyota zitakapoondoka kwenye mahala mwake zilimoumbiwa. Wa idha aljibalu suyirat, na siku milima itakapopeperushwa ikawa inatembea angani kama mawingu. Wa idha alisharu utilat, na siku ambayo ngamia wenye mimba pevu watakapotelekezwa na wenyewe, hakuna anayetaka mali siku hiyo. Wa idha alwuhushu hushirat, na wakati wanyama wa porini watakapochanganywa pamoja bila ya kudhuriana, wanaangalia hatima yao na wao. Wa idha albiharu sujirat, na wakati bahari itakapochomwa moto. Bahari zote zitachanganywa yawe ni maji ya aina moja tu, alafu yanapigwa moto. Wa idha nufusu zuwijat, na siku ambayo nafsi zitaoanishwa. Wa idha almauudatu suilat, na siku ambayo watoto wa kike waliouawa watakapoulizwa, bi ayi dhanbin qutilat, waliuawa kwa kosa gani? Wataulizwa hali ya kuwa mazingira ya kuuawa kwao yanajulikana.
Wa idha suhufu nushirat, na siku madaftari yaliyoandikwa amali za watu yatakapogawanywa kupewa wenyewe. Wa idha samau kushitat, na siku ambayo mbingu zitakunjwa. Wa idha aljahimu suirat, na siku ambayo moto wa jahimu utakolezwa. Wa idha aljannatu uzlifat, na ni siku ambayo pepo itasogezwa karibu kwa watu wake. Alimat nafsun ma ahdarat, kila mtu siku hiyo atajua kawasilisha nini mbele ya Mola wake, kinachohitajika kimnusuru, kimpeleke mahala bora. Kila mtu atajua mwenyewe nimeleta nini, na ni kile ambacho hapa tunafanya ndani ya saa 24 za kila usiku na mchana. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu, assalamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katika somo letu la leo tumejifunza mambo mawili hapa, tumeyaona.
Umeona,
Sasa nataka picha halisi kuhusu somo la leo hapa kuhusu watoto wachanga waliuawa. Nakumbuka Makuraishi waliokuwa wakiwaua watoto wachanga. Sasa na wengine baada ya kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walisikikana wakitaja mpaka leo radhiallahu anhu. Sasa na siku hiyo kwamba watoto wataulizwa waliuawa watoto gani, na tuliwahi kutanguliza kwa kusema kwamba ni aibu, kwamba sio kwamba Allah hafahamu, ila atakuatia aibu wale wazazi wale waua wale watoto. Sasa na hawa wengine maswahaba walikuja kusilimu, hukumu yao vipi hapa? Moja hilo, na hili la pili, si kwamba siamini, naamini, nataka faida kidogo ya maneno na hivi somo, maana tunafahamu watu watakaofufuliwa ni wengi na majini, wanadamu wengi, kuanzia waliozaliwa mwanzo mpaka wa mwisho atakaoondoka. Sasa hii hisabu hii itachukua muda gani kwa tuhesabu sote?
wallahu sari'ul hisab. Hiyo inatosha kuwa ni jawabu. Wallahu sari'ul hisab, Allah ni mwepesi wa kuhesabu. Muda gani itachukua sijui, maanake kuanzia siku tutakapofufuliwa kwa kutoka makaburini tukakimbia ovyo kama nzige, tutajikuta tuko kwenye plane, ardhi plane, tunasimama hapo. Kabla ya kuanza hisabu kuhukumiwa watu, tunasimama hapo kwa muda wa miaka 50,000 kwa hisabu ya hizi siku zetu za duniani. Tumesimama, hakuna kukaa kitako, hakuna kulala, hakuna huduma ya chakula wala maji ya kunywa, tumesimama. Kwa hiyo Allah hana haraka na mambo yake, kwani tangu alipoanza kuumbwa baba yetu Adam mpaka leo miaka mingapi? Yuko barzakhi bado haijafika siku ya kufufuliwa. Allah hana haraka, na huko tunakokwenda kuna siku hazina mwisho, ndo maisha ya milele. Sasa hana haraka, hata akisema miaka trilioni 3 anahesabu tu, atahesabu, na sisi tutabaki tunavumilia, hatuna jinsi. Kwa hiyo hilo la Allah mwachie mwenyewe, chukua kile ambacho kasema, wallahu sari'ul hisabu. Wewe ukitenda kaweka kumbukumbu, majumuisho yashafanyika tayari. Ndio maana ukifika unapewa daftari lako, una query, una complaint, utawasilisha. Kuna malalamiko fulani na mdai fulani kanidhulumu au ulidhulumiwa bila mwenyewe kujua. Hivi vyote vitu vitakuwa vinapitiwa. Kwa hiyo muda gani sijui, na hakuna anayejua. Lakini ndio maana tunaambiwa tujiandae, kwa sababu safari ni ndefu na vikwazo ni vingi. Hapo tu kwenye mauqiful qiyama, hisabu kabla haijafanyika mpaka inafanyika, kuna vituko tele. Salama ya mtu ni kutokana na hizi amali tulizopewa hapa kufanya. Swali usiku, unajitahidi usiku usikupite bure, unaswali. Funga faradhi na suna, unajitahidi. Hii kufunga hapa duniani ni zoezi tosha la kukusaidia wewe kustahamili njaa na kiu katika mauqiful qiyama. Kisimamo cha usiku ni zoezi tosha la kukufanya wewe usimame muda wote huo bila kuchoka. Wakati wengine ile kusimama kwao hapo itakuwa ni adhabu. Umenifahamu? Yote haya yana faida huko mbele, lakini tunadharau.
La mwanzo, ile swali la mwanzo.
Eh? Swali la mwanzo, watu wakishakuwa wametoka katika kufuru wakaingia kwenye haki, yanasamehewa yaliyopita huko nyuma, na Allah anajua kuwalipa hao waliodhulumiwa. Alislamu yajubu ma qablahu, ndo Mtume alivyowaambia masahaba kuwafuta machozi, kwa sababu hata hizi aya zilivyokuwa zinashuka na wao zilikuwa zinawapa simanzi hivyo hivyo. Akiambia madamu umeshajirekebisha, ataibu minadhambi kama la dhamba lahu, mtu ambaye katenda dhambi akatubia kweli kwa Mola wake ikakubaliwa toba yake, Allah tena husamehe yaliyopita nyuma, anakuwa kama hajatenda ile dhambi. Wallahu a'lam. Haya haya, bismillah.
Swali kidogo hapo hapo. Wingi wa watu kunawazika kwenye majabali. Sasa majabali yatapeperuka na yatapotezea huko ambapo hatobakia mtu kutosa kuja kusimama kwenye maukifu ya kiyama. Lakini hapa kuna dalili gani hapa, utosheleza gani wa nafsi kutokana na wale ambao wameondoka kwenye majabali?
Kama sijakufahamu vile swali lako.
Majabali yatapeperuka na watu wanazikwa kwenye majabali, na majabali likiondoka litaondoka na bado limeingiziwa ndani. Sawa eh?
Lugha iliyotumika Allah kasema watara aljibala tahsabuha jamidatan, utaiona milima utadhani ndo yenyewe vile ilivyokuwa. Tahsabuha, we utadhani, lakini Allah mwenyewe anajua kutoa vilivyomo mle ambavyo havihitajiki. Kinachokwenda juu kule inakuwa ni kama vumbi tu, mlima mzito, lakini kwa sababu hakuna ile gravitational force utakuwa ni mlima kama ulivyo, unaondoka na shepu yake, lakini sio mlima tena. Vinavyotakiwa vitawekwa mahala husika, hakipotei kitu. We unashangaa walozikwa majabalini, wengine wanakufa kwenye milipuko, vita vya Chechnya, vita vya Mrusi na nani huyu nani wa sasa yule Ukraine. Watu wanapigwa makombora mazito mazito, tani 3-4 linaanguka hapo, hapapatikani chochote. Lakini wote kwa Allah hawapotei. Wengine wanakufa baharini, wanazama, wanaliwa na samaki. Sasa na wale utauliza watapatikana vipi? Wanapatikana wote. Wengine wanajipendekeza porini huko, wanaliwa na simba na nani, lakini wote kwa Allah hawapotei wote. Anasema walam nughadir minhum ahada, tunawakusanya wote tulioumba, hapotei hata mmoja. Inshallah khair. Naam, Sheikh.
Bado nina swala moja. Kuna kama hawa watu wanaosema wanaotoa sadaka hawa wanaowapa kama mayatima au maskini, lakini sadaka hizi hutoa kwa njia ya, kwa sababu mimi nasema sijui niseme kama hii ni ria au sio kifahari, na ma TV na maredio kutangaza tangaza kwa fulani katoa gunia mbili za mchele kapa maskini kapa mayatima, umefahamu? Na kama tunavyojua kama sadaka inatakiwa ukitoa, wanavyosema wanavyoni, kama mkono huu ukitoa mkono huu usijue kama umetoa kitu gani. Sadaka hii vipi kwa Mwenyezi Mungu hii hawa watu hawa?
Formula fupi katika kutengeneza jawabu ya kukujibu ni hadithi ya Mtume inasema, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa, hakika ya amali za watu mbele ya Allah zitazingatiwa kwa mujibu wa nia zao, na kila mwenye kutenda jambo huwa nia anayo, kakufanya hivi anakusudia nini. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fa innama hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Haya yote yanajiri kutokana na mazingira.
Mazingira ndio yanatufanya tuwe wabunifu wa kufanya hivi vitu. Vingine unaona kama vina khalifu ada, vinakwenda kinyume na mafunzo ya Qur'ani. Lakini sasa Qur'ani imekwambia uvae niqabu, uvae hijabu. Umefahamiana? Watu wanaitumia hiyo hijabu kwa uhalifu. Kwenye maeneo ya ulinzi au upekuzi, ukaguzi, ukiambiwa vua hijabu, kwamba hawa watu lishawafika. Kapita mtu kavaa Kiislamu akaheshimiwa kwa sababu ya vazi lake, kumbe jambazi, muhalifu. Umenifahamu eh? Sasa hatumvui nguo kwa sababu ya kumkashifu, lakini mazingira si rafiki. Mwingine, mimi mwenyewe binafsi hapa ninaongea, nimeshashuhudia tukio kwenye msikiti wa Ijumaa. Kaja mtu na vyeti, rundo la vyeti, naona kama hichi kitabu changu kidogo. Ana na barua kutoka ofisi ya mufti. Barua imemuidhinishia apite misikitini kwa Waislamu kuomba msaada. Anasema nina mtoto mgonjwa, nishahangaika naye kwa ajili ya matibabu. Hivi vyote vyeti vyake, kweli vyeti. Sasa nimekuja kwenu Waislamu, matatizo alionayo sasa hivi hapa Unguja hayawezekani, anatakiwa aende Muhimbili. Naomba msaada wenu. Imamu akasimama akatuchangisha, tukatoa aliyekuwa nacho. Ilikuwa ni miaka ya 80 ile kama sikosei. Tukachanga 50,000. 50,000 msikitini si pesa ndogo. Akapewa yule bwana na dua tukamuombea. Sasa akachukua 50,000, katoka huyo anaenda zake. Kesha toka yule bwana, ndo kaja mtu mwingine alikuwa kaswali nje, maana msikiti wenyewe ulikuwa watu wengi wanaswali ndani, wengine nje. Katoka nje ya msikiti kamfuata imamu. Yule mtu aliomba pesa yuko wapi? Kesha toka hapa. Yule msingempa pesa, muongo yule, yule ndo kazi yake hii, tapeli. Halafu yule hana mtoto wala nini, hata kuoa maisha yake hajaoa, yule mlevi. Imamu kachanganyikiwa, katizamwa tizamwa, hayupo, kishaondoka zamani. Basi yakapita masiku, imamu mwenyewe akaja akamuona yule bwana siku nyingine mjini Forodhani huko. Akasema huyu ndo yule bwana alokuja na vyeti kumuombea mtoto pesa za matibabu. Akamwendea akamsalimia, habari yako bwana? Salama bwana. Salama. Vipi maendeleo ya mtoto? Mtoto yule ambaye ulikuja msikitini wiki mbili zilizopita kumuombea pesa za matibabu. Yule hajambo, anaendelea vizuri. Imamu akamwambia sasa naomba unipeleke nikamkague. Kakimbia. Kakimbia, kaona sasa huyo jamaa kashashtukia mchezo. Sasa watu yeshawafika mambo, ndo maana unawaona wagumu. Mwingine anasema mimi simpi mtu nisemjua msaada. Zamani hapa Unguja tulikuwa si rahisi kuwa una pikipiki ukamkuta mtu anatembea kwa mguu anakuja mjini usimchukue. Na kweli zamani usafiri ilikuwa shida. Mtu anatoka kwetu Donge anakuja mjini kwa mguu na pakacha mashelsheli kabeba kichwani. Gari zenyewe mbili au moja. Kama kusini huku ukenda lazima ulale saa 10 ya usiku uwe garini unataka kurudi mjini. Sasa ilikuwa watu wenye usafiri walikuwa wepesi kusaidia watu. Sasa hivi una ujasiri huo wa kumpa mtu lifti? Maana unampa lifti anakuchoma bisibisi ya ubavu njiani, anachukua pikipiki huyo anaenda zake. Na kama mna vipesa vyako anaondoka navyo. Sasa mazingira ndio yanayofanya hivyo. Mtu yuko huko wahala kusiko shida, lakini anasema Afrika watu wana shida, hebu nipelekeeni msaada. Lakini huyo anayepewa nipelekeeni msaada, na yeye pengine si mwaminifu. Aliyetoa pesa anaambia nataka mtengeneze futari, wafuturisheni watu wa pahala fulani, halafu mliletee picha, vielelezo, ni kweli nione. Au kachinjeni ng'ombe au mbuzi, kila mbuzi munipigie picha munitumie. Hata ajiridhishe tu alichokusudia kimefanyiwa, kimetendewa haki. Isiwe aliyepewa kapiga na lile jambo halikufanyika, ijapokuwa nia yake keshatoa atapata kwa Mungu, lakini nataka na lile jambo alilokusudia lifanyike.
Sasa ndo nilipojibu awali, nia ya mtu anafanya hivi kwa ajili ya riaa, atalipwa riaa yake. Lakini anafanya hivi kwa ajili ya kujiridhisha na kutaka kuhakikisha alichotoa agizo kifanyike kama alivyotaka, nia yake ndio inayokuwa inahukumiwa. Wallahu aalam.
Samahani, samahani kidogo nanyongeza.
Kuna la nyongeza? Haya.
Kuna hadithi moja imefanana kama hiyo ya kwako wewe uliosema kama nimeshuhudia mimi kwa jicho langu suala hili, na mimi nimelishuhudia hilo.
Aha.
Alikuja mtu katika msikiti hapo kwa Mshamata hapo, huyu mtu akakaribishwa pale na akasema kama Nyundo marehemu ni kaka yake, na akakaribishwa kutoa hotuba pale katika kumbukumbu yangu. Akatoa hotuba pale mpaka alipomaliza akasema kwamba sasa bwana, mimi na mgonjwa hospitali, kapata kitanda hivi na hivi, kwa hivyo nataka mchango, na pale akachangiwa pesa, lakini baadaye pale ikafika fedha ile ikafika ripoti kama yule Nyundo si ndugu yake na wala na katumia jina yule Nyundo si ndugu yake kabisa, Nyundo yule tapeli bwana.
Ndio. Katumia jina tu. Katumia jina tu.
Akasema kama yule nafikiri alitakikana mpaka mgonjwa ende akaonekane, lakini sijui ilikuwa kwaje tena jamaa. Mchana nafikiri hadithi hizi anazifahamu kwa sababu ndio tunaozana shirika kidogo watoto alikuwepo. Sasa hivi utakuta kweli.
Ndo yamo. Sasa hayo ndo yanopelekea uone hivi watu wanavyofanya trick. Unajua kwa nini jela unaambiwa ukipelekea mtu wako chakula uonje? Na hili mnalo nimeliona vile vile. Wanakuambia uonje kwa sababu hasa wenzetu upande wa pili hizi wanazipenda sana. Sasa lilitokea tukio wakati mimi niko jela, kaja mama mmoja mzuri tu, kaja na gari la gharama Prado sijui V8 lile linaita bado, mumewe yuko mle jela. Unajua mle hawaingii wanyonge watupu, wengine wana hela zao wanaingia kwa sababu ya kutaka utajiri wa haraka haraka. Sasa bibi kaleta chakula, kaambiwa aonje, akawa mgumu kuonja. Sasa ukawa mgumu kuonja, unawapa watu mashaka. Sasa kama hutaki kuonja, rudi nacho chakula. Ah, mimi nataka nimemletea mume wangu. Na mumewe kweli, mumewe kabisa, ndio kamnunulia gari na nini, maisha mazuri. Walichofanya askari wakamkamata yule bibi, wakamuhifadhi sehemu, chakula kikapelekwa kwa mkemia kupimwa, kina sumu. Kumbe bibi alikuwa anataka huyu jamaa apotezee huko, yeye arithi, ndo mrithi pekee wa mali za huyu jamaa. Sasa ndo maana hata huko gerezani, maana gerezani kufa mtu wanatoa statement, wanakaguliwa ilikuwaje. Sasa wakikukomalia usilete chakula, wanadhurika walioko ndani. Lakini wanataka wajiridhishe, onja, wahakikishe kiko salama. Ukishaonja basi unapita. Kwa hiyo watu huwa wanakusudia kuwaua watu waliomo ndani, pengine kesi imekaa vibaya, akifa fulani kesi imezimika, watataka wamtupe mtu mle ndani. Sasa binadamu wajanja sana, wana mambo mengi, ndio ambao wanatengeneza mambo yazaliwe haya tunayoyatilia mashaka. Hili jambo liko hivi, mbona wanafanya hivi? Kuna sababu nyuma ya pazia ndio inopelekea yafanyike hayo masala. Wallahu aalam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.